Mrembo anayedaiwa kuwa na mahusiano na Shakib na kuchangia mahusiano yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady kuvunjika amezungumza kwa maana ya kurani vikali pia, lakini nikujuze tu kwamba amemkataa mwanetu Shakib kwa herufi kubwa. Umeona kuna video ambayo ina trend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huyo ni Shakib akiwa na mrembo huyu hapa ambaye yeye kwa mujibu wa kushare hiyo video alikuwa anamaanisha wapo na mahusiano, lakini ameitumia hiyo video pia kwa maana ya kumuumiza Zari the Boss Lady, at least pia na yeye awe na kajitukio, aonekane sio kinyonge. You know that pia kuna time washikaji wataki kuonekana eti mimi ndo mnyonge kihivyo bana. So mwanetu ameishia hiyo video hapo kwa maana ya yeye pia kuonekana yuko na mwenza wake. Sasa Zari alishare video akiwa na ex wake ambaye ni Diamond Platnumz, na kwa maneno ambayo alikuwa anatoka kwenye mitandao, watu wakiwa wanazungumza maneno makali, ilikuwa inaonekana kama Shakib sasa hana pa kwenda, lakini Shakib pia amepost hiyo video akiwa na mwanamke huyo hapo wakienjoy pamoja. Eti imagine huyu bidada amekuja kulani vikali, anasema hiyo video kwanza kwanza fahamu ya kwamba ni ya zamani kinoma, sio ya jana wala juzi, wakati wapo kwenye mahusiano. Halafu bidada anasema yeye ame move on, yuko na mwanaume wake mwingine, hataki ujinga ujinga kutoka kwa Shakibu. Sasa sijajua kwa nini bwana wetu Shakib kafanya hivyo. Da, hizi mambo za ku move on zinataka moyo kweli kweli. So just imagine mwanetu bana amekosa bebes wa kutamba naye na yeye pia baada ya Zari the Boss Lady na Simba kuanza kurudishia kukumbushia. Yeah. Moja kati ya jambo ambalo nikifikiria naona haliwezi kuisha hasa kwenye mambo zetu Uswahilini ni hizi tabia za kukomoana. Yaani ukiachana na fulani lazima muoneshe pia kwamba who I am, si ndio eh? Sasa Shakib kwenye harakati pia za kujisafisha kwamba mie pia sio kinyonge, ninayo pisi, ameishia hiyo video na ex wake baada ya Zari pia kushare video akiwa na ex wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kuna mwanangu mmoja alikuwa na kauli yake nzuri sana, mwenyewe alikuwa anasema hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye ni kipofu au ajuza tufanye mzee yule ambaye amezeeka anatumia fimbo kutembea. Anasema usije ukatumia mua kama mkongojo kwamba unataka kutembelea umbali mrefu, kwa sababu njaa ikikuuma utautafuna tu, kwa maana utaendelea kupunguza kile kijipingile kimoja kimoja mpaka mwisho wa siku utaumaliza na utajikuta umekosa msaada kwa maana ya kishikizo, si ndio eh? Sasa hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Mwanetu bwana da, yeye ameona Zari anataka kutumia mua kama mkongojo wakati njaa ikiwauma wanaweza wakautafuna muda wowote yeye na Diamond Platnumz. Lakini kumbuka wakati huu pia hizi vita zinaendelea kwa Simba pia Diamond Platnumz kwake kumeungua nyasi. Hii video ya Zari na Diamond Platnumz imevuruga kila kitu. Zari kaachika, Diamond kaachika. Kila mtu ame move on. Tumeona Shakibu anakimbia airport na mabegi. Adhifu nyumba imekuwa na nyuki sasa, mwanetu anaona aro, acha nikimbie kwanza, pana wakamoto hapa. Baadhi ya jumbe za watu wengi wanaamini ukiwa umekubali kuolewa haya ndio madhara yake, wakisema Shakibu alikubali kuishi nyumbani kwa Zari the Boss Lady Na unafahamu Zari bana yuko na mdomo, kuna time atasema tu nini alikuwa ananufaika kwa Zari, kwa Shakib, ili mradi tu kama Shakibu hatakuwa mkimya, hatakuwa mtu wa ku move on, hatakuwa mtu wa kutafuta maisha yake. Niliona picha mbaya pia kwa age ambayo yuko nayo Zari the Boss Lady, kama atashindwa kudumu kwenye mapenzi na Shakibu kwa umri alionao, lakini Shakibu bado jamani, kijana. And I don't know kama alichokifuata kwa Zari the Boss Lady it was a love really, ama ilikuwa ni pesa or fame. I don't know kama amepata, but kwa mujibu wa sheria pia, kwa sababu wao walioana, mimi nafikiri iko namna bana, inabidi mahakama ihusike kuvunja ndoa yao, halafu mgao utembee, si ndio eh? Hii kauli naona kama ina manufaa kwa Shakibu hivi bana lakini unakuta mali za Zari the Boss Lady zote sio zake, ni za watoto wake. Kila mali imeandikwa jina la mwanae Pinto, imeandikwa jina la mwanae Rafael Ase. Bana, mambo ya kina Hakimi hayo, unakuta mali zote ni za mama. Na hapo ndio utajua ujui, alafu umeenda mahakamani kusema nataka tugawane vya mke wangu. Mahakama inasema mkeo mbona vya kwake ni nguo tu, gawaneni hivyo hivyo bana we. Hivyo bana ndo mambo yanavyokwenda. So bidada yeye amekataa kwamba hamfahamu Shakibu kwa sasa, ila zamani walikuwa na mahusiano, na hiyo video aliyoishia mwanetu sio ya sasa hivi. Kwa sasa hivi yeye pia yuko na bebe wake. So Shakibu bana yeye anataka kuharibu na pendo la dada ambaye alikuwa na mahusiano zamani. Yaani maji yamemwagika kwake anamwaga na kwa bishosti. Sio poa bana.
Basi saba, naendelea kuitazamia Hot Chamber. Mimi na sign out video hapa, then baadaye nitarudi tuendelee kubonga lugha moja. Asante and see you next time.